Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Baadhi ya wajasiriamali wamekuwa wanaanzisha biashara ya saluni bila kufanya makisio sahihi ya mtaji unaohitajika. Matokeo yake ni kuwa saluni inaanzishwa kwa mtaji ambao haukidhi matakwa ya kuanzisha biashara kikamilifu. Kuanzisha biashara ya saluni kwa kutumia mtaji mdogo kunaweza kusababisha biashara ianze kwa kusuasua. Sasa basi, mtaji ni kitu gani na kiasi gani cha mtaji kinahitajika kuanzisha biashara ya saluni? Mtaji ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kukidhi gharama za vigezo vitano ambavyo ni muhimu wakati wa kuanzisha saluni. Kiasi cha mtaji wa kuanzisha saluni hutegemea kiasi kinachohitajika kwa kila kigezo kati ya hivyo vigezo vitano. Sasa basi, vigezo vitano ambavyo hutumika kufanya makisio ya mtaji wa saluni ni kama ifuatavyo. Namba 1, gharama za kuanzisha saluni, yaani startup fund. Namba 2, gharama za kununua bidhaa au vifaa vya huduma za saluni, yaani cost of production au service kwa Kiingereza. Namba 3, gharama za kuendesha saluni au kwa Kiingereza wanasema operating expenses. Namba 4, gharama za huduma za kifedha za saluni. Na namba 5 ni fedha za miundombinu na vitendea kazi vya saluni, yaani capital fund. Sasa basi, hebu tuangalie gharama za kuanzisha saluni. Hii ni pamoja na gharama mbalimbali za usajili wa biashara ya saluni, lakini pia kuna malipo ya leseni mbalimbali, kuna malipo ya awali ya pango la sehemu ambapo hiyo biashara ya saluni itafanyika, kuna malipo ya awali ya kodi ya biashara ya saluni, kuna gharama mbalimbali za usafiri ambazo zitatumika wakati unaanzisha saluni, na kuna gharama za kutengeneza vitu kama nembo, mihuri, karatasi na kadhalika. Kuhusu kigezo cha gharama za kununua bidhaa au vifaa vya huduma za saluni ni pamoja na gharama za kununua madawa ya saluni, gharama ya kununua vipodozi vya saluni, gharama za kununua mapambo mbalimbali yanayohusika wakati wa kuwahudumia wateja, gharama za kusafirisha bidhaa mbalimbali zinaponunuliwa na kuletwa saluni na kadhalika. Kuhusu gharama za kuendesha saluni ni pamoja na malipo ya pango la chumba cha saluni, malipo ya mishahara ya wafanyakazi wa saluni, malipo ya bili za maji, simu, umeme na kadhalika, malipo ya bima kama yapo, matengenezo ya vifaa na vyombo mbalimbali vya saluni vikiharibika, huduma za ushauri kama vile uhasibu, kodi na kadhalika, huduma kwa wafanyakazi kama wakiumwa na mambo mengine yanayohusiana na wafanyakazi, na malipo ya ulinzi wa sehemu ya biashara kama vile yakiwekwa korokoroni na kadhalika hapo kwenye saluni. Kuhusu gharama za kifedha za saluni ni pamoja na gharama za riba ya mkopo kutoka benki kama mwekezaji alichukua mkopo benki, gharama za miamala mbalimbali ya kibenki kwa wale ambao wamefungua akaunti benki, lakini pia gharama za uchakavu wa vifaa vya saluni, yaani kwa lugha ya Kiingereza wanaita ni depreciation. Na kigezo cha mwisho, yaani cha tano, kinahusu gharama za miundo mbinu na vitendea kazi vya saluni. Hii ni pamoja na gharama za ujenzi wa jengo la saluni kama ikitokea mhusika ameamua kujenga jengo, gharama za kununua magari au pikipiki, gharama za kununua vifaa kama vile makofia, vifaa vya steaming, scrubbing na vifaa vingine mbalimbali vinavyohusiana na saluni, vifaa vya kutendea kazi kama vile kompyuta, printer na kadhalika, na furniture ambayo hii ni pamoja na meza, viti, makabati, vioo na kadhalika. Sasa basi, baada ya kufanya makisio kuhusu mtaji unaohitajika kwa ajili ya kuanzisha saluni, kitu cha msingi kilichobakia ni kujaribu kuona wapi unaweza ukapata pesa ya mtaji ya kuanzisha hiyo saluni. Mtaji wa saluni unaweza kupatikana kwa njia zifuatazo. Namba 1, mchango wa ndugu au jamaa zako. Ndugu pamoja na jamaa zako wanaweza kukuchangia fedha za kuanzisha biashara. Kama fedha za harusi kiasi cha milioni na kuendelea zinachangishwa, kwa nini isiwe hivyo kwa ajili ya biashara? Jamaa zetu wa Kiasia, yaani Wahindi na Waarabu, huwa wanafanya hivyo kuwasaidia kuwachangia jamaa zao wanapotaka kuanzisha biashara. Njia ya pili ya kupata mtaji ni kwa kupitia michango ya upatu. Hapa mjasiriamali anaweza kuungana na jamaa wengine wa mitaani na kuchangishana pesa katika mfumo wa upatu. Njia nyingine ni ile ya kuweka akiba kwa wale wanafunzi wanapokuwa chuoni. Wapo wanafunzi ambao wamefanikiwa kuweka pesa kidogo kidogo wanazolipwa wakati wakiwa chuoni, na baada ya miaka 3 au 4 hujikuta wana mtaji wa kuanzisha biashara. Njia nyingine ambapo mjasiriamali anaweza kupata mtaji ni kwa kupitia utaratibu wa vikoba. Hii ni michango ya wanajumuiya katika mfumo unaotaka kulingana na ule wa upatu. Vikoba ni utaratibu ulio rasmi na unahusisha watu wengi kiasi ya kuwa wahusika wanaweza kupata mtaji mkubwa wa kuanzisha biashara. Njia nyingine ambapo mjasiriamali anataka kuanzisha saluni anaweza akapata pesa ya mtaji ni kutoka benki. Saluni inaweza kuanzishwa kwa kupata mtaji kutoka benki. Ingawa mara nyingi benki hawatoi mikopo kwa biashara mpya, labda uwe na mdhamini wa mkopo wako. Njia nyingine ya kupata pesa kwa ajili ya mtaji wa saluni ni kupitia kwa wahisani. Wakati mwingine mjasiriamali anaweza kuwa na bahati ya kupata mhisani wa biashara ya saluni na ambaye anaweza akatoa pesa zinazoweza kutumika kama mtaji kwa ajili ya mradi. Njia ya mwisho ambapo mwekezaji anaweza akapata pesa ya mtaji wa saluni ni kwa kupitia kwa wawekezaji. Wakati mwingine mjasiriamali anaweza akabahatika kupata mwekezaji ambaye yuko tayari kutoa pesa za mtaji kwa ajili ya biashara ya saluni. Sasa basi, ninafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye hii video sio rahisi kuyatekeleza. Naomba uniandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa hii video, nikufahamishe jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa saluni yako. Vile vile unaweza kujiunga na grupu la WhatsApp la Tan Business Channel ambapo nimeweka contact number kwenye video hapo mwishoni. Asante kwa kunisikiliza.